Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Watazamaji wapendwa, narejelea tena nikisema alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Shukurani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake na fadhila zake ndipo mema yanapotimia, na ndio mwisho wa kutimia kipindi chetu wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kipindi cha leo cha kuhitimisha nitazungumzia upande wa wale wanaopendwa na Allah. Ndugu zangu, kupendwa na Allah ndilo jambo ambalo alitamani kila mu'min. Kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa uko katika hifadhi yake jalla jalaluhu. Kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuwa na matarajio ya kuingizwa janna. Kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuwa na matarajio vile vile kuepushwa na moto wa jahannam. Kupendwa na Allah ndio kila kitu. Chukiwa na wote upendwe na Allah umefaulu, lakini pendwa na wote usipendwe na Allah umekosa kila kitu. Lakini jambo moja ndugu zangu, lazima kuwe ni hub mutabadil. Yani sisi hatuwezi kutaraji mapenzi kwa Allah ila tuanze sisi kumpenda Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu astahiki kupendwa kabla ya kuogopwa, na yakipatikana yote mawili kwa kufuatana, kwamba kwanza umpende Allah kisha hofu yenyewe itakuja, maana hofu yako ni yale mapenzi yasikatike. Tutakapompenda Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ataturegeshea ihsan kwa ihsan, maana mapenzi yetu kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yatakayotufanya sisi tufanye yenye kumridhisha, na hatimaye na yeye Allah atatupenda. Kwa hivyo, kwa kuwa tumaliza hiki kipindi, jumla ya wale wote wanaopendwa na Allah, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa watakaopatikaniwa katika jumla ya wale wanaopendwa na Allah. Kama hatuwezi kupatikaniwa katika yote, katika wale wote as-sabirun, al-muttaqun, al-muhsinun, at-taibun, basi angalau tupatikaniwe katika mmoja kati ya hao. Almuhimu na sisi tuingie katika listi ya wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani mtukufu, ndani ya kumi hili la mwisho, kwa rehema zake na fadhila zake Allah jalla jalaluhu anijalie mimi pamoja na watazamaji wapendwa walioweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, tuwe ni miongoni mwa wale watakaopata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.